Sien.
Ah ah.
What CS Sfaxien.
Sfaxien.
Ah, ah, ah.
Ndivyo
Uhakika unachokiongea kweli?
Na uhakika.
Kifaransa, Kiingereza hicho.
Ah, mwanangu wale Wafaransa itakuwa maana Waarabu na Wafaransa wana undugu fulani.
Kwa maana inakuwa haieleweki.
Kwa hiyo ukisema Fasieni usimdharau mwingine akisema CS C Fasieni yote fresh tu.
Kwa hiyo ni Fasieni, si Fasieni.
CS C Fasieni ndio inavyoandikwa vile.
Sio
Kwenye kusomwa
inavyotamkwa.
Kwenye kutamkwa sasa ndo kila mtu anaondoka nao zege la nyani. Takavomjia hivyo hivyo ndo hivyo hivyo aruka nalo.
za ndani leo wanakuja kutufungia kwenu hawa.
Ah, sasa niwasikitikie sana kwa sababu Afrika Mashariki na Kati Simba Sports ndo mwalimu wa vilabu vyote kwenye hizi hatua za kufuzu kwenda robo.
Mm. Mm.
Yani Simba ikishakuwa hatua ya makundi kwenda robo fainali inakuwa kama kifo na binadamu, uji na mgonjwa, yani panado na dawa zile za dozi anazopewa binadamu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni lazima ukija kurudi nyuma sehemu zote tulizofika sisi makundi, huwa tunaenda robo fainali lazima, na huwa tunaanza vibaya, tunaanzaga vibaya.
Mm. Mm.
Kwa mfano msimu uliopita mechi ya kwanza tulitoa sare, mechi ya pili sare, ya tatu tukafungwa. Kuanzia mechi ya nne tukacheza karata, tukaweza ku qualify tukaenda robo fainali.
Kwa maana hiyo hata mtani wako ajali basi nafasi anayo.
Ah, yeye sasa utaalamu huo hana.
Eh.
Maana hayo mambo ya kitaalamu.
Maana kaanza vibaya lakini kwa hesabu yako ulioipiga na umeona naye kama nafasi anayo.
Yeye sasa wao utaalamu wa kupiga hizo hesabu hawana. Kwanza bado na wao wanacheza kiuoga. Kwa mfano mechi ya jana wamecheza na Mazembe, nilikuwa naitizama.
Mm.
Wangeweza kucheza vizuri tu akaweza kuscore, lakini sijui kama bado wanauoga.
Eh. Mm.
Kwa hivyo hesabu hizi kwao ngumu, kwa Simba ni hize.
Wanasema hivi kwa hesabu hizo watafikia mpaka hatua kuongoza kundi wakiwa na alama 10.
Hawawezi kwa sababu yule Msudani mweusi, Mwarabu mweusi wanamuita Al Hilal. Kwa jinsi alivyocheza jana, afu akiwa away kwa Waarabu ambapo walipigwa Yanga, hawawezi kuongoza kundi wala hawawezi kuchukua nafasi ya pili.
Eh. Wakapiga.
Wao tu wafute aibu ya nchi, wasishike mkia kwenye kundi, washike angalau nafasi ya tatu, kwa sababu ninachowaona mimi wanaweza wakashika mkia.
Eh. Na hiyo inakuwa mbaya.
Kwa sababu kufungwa kwa MC Alger jana kunampa ahueni hadi TP Mazembe, so Yanga, kwa sababu TP Mazembe ana pointi 2, Yanga ana less point 1.
Mm. Mm.
Maana yake TP Mazembe ana uwezo wa kuja Dar es Salaam akapata ushindi akawa na pointi 5.
Wewe kwa sababu Mazembe ile kumfunga Yanga hapa.
Hiyo hiyo, kwa sababu TP Mazembe na Yanga ni kama pipa na mfuniko.
Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo usishangae na Mazembe akaja hiyo hiyo
Kwa Yanga hii ya Dube hatari. Dube anapelekwa kwa mchungaji kuombewa.
kaombewa, lakini ndo majini hayajatoka bwana, ile ilikuwa za ila mentali tu basi, mtu kakutana na dodo chini ya mwarobaini basi ikawa vile.
Majini yametoka. Eh. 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 Mapepo yote kwisha.
Kwisha wapi pale Mzinze angekung'uta pale yule golikipa akafanya ujinga ujinga, basi ndio maana nakwambia mtu alikutana na dodo kwenye mwarobaini.
Eh. Mm.
Lakini sijaona chochote walichofanya cha kuwatisha Mazembe, na Mazembe ana uwezo wa kuja kuchukua pointi hapa Dar es Salaam.
We.
Sure.
Au ndo adui muombe njaa.
Na ninamwombea kweli njaa, kwa sababu kwanza yeye bado mdogo kabisa kwenye mashindano ya kimataifa.
Eh. Eh. Alifika fainali, kafika robo fainali.
Nishakuelewa.
Robo finali alifika finali kombe la shirikisho,
Ndo ambalo mpo nyinyi sasa.
kipindi kile anacheza na timu zimejifilia mbali. Kuna timu ilikuwa ya South Africa.
TP Mazembe huyu huyu kamfunga hapa na kwao.
Alikuwa amekufa Mazembe yule, so angalau hata huyu anapumua pumua. Mazembe yule alikuwa ni muflisi kafa.
Eh.
Alafu kuna timu ilikuwa ya South ile ilikuwa ishashuka daraja, yani kule kwao South sasa sana Marumo Gallants wale kwao walishashuka daraja, yani watu wamewasahau, lakini wakija kwenye kombe la shirikisho wakutana na kina Yanga wakawa wanaonekana kama watu watu.
Marumo Gallants. Eh.
Kwa hiyo unaweza ukaona kuna kamtelezo fulani walikuwa wanacho.
Mm. Kwa hiyo leo hapa Mwarabu anakufa ngapi?
Leo Mwarabu anakufa si chini ya goli 2, yani kuanzia goli 2 2 plus kwenda juu kwa wazee wa kubeti.
We, mmejiamini.
Si kwa sababu hizi ndo shughuli zetu, hapo si kazi yetu tunaiweza.
Matokeo yakiwa ndivyo sivyo.
Hayawezi kuwa ndivyo sivyo, kwa sababu Simba kashika kalamu anaandika, anataka kitu chake kiende anapotaka, haswa hatua hii.
We, mna mzuka wana Simba.
Si tunajiamini, tunajua huwa tunafanikaje hapa National Ahli na watu wake wanaowajua wewe.
Eh, eh, eh.
Wamekuja kwenye ndege wamebeba kila kitu mpaka madekio.
Kila kitu mmetoka nao sare.
Wamekufa hapa.
Hata ile ya juzi.
Wewe ulosema, wewe unasema kombe la nini African Football League, hiyo achana nayo.
Eh, eh. Isha eh.
Nakwambia mechi za hatua kama hii ya makundi ya kafu.
Eh, eh.
Ahli anakujaga hapa, anaubwaga na ndoo lake la kutetea.
Anakuja kawaida hapa anafungwa.
Anapigwa vibaya mno. Kwa hiyo si tuko wazoefu.
Eh.
Kwa hiyo mtoto mdogo Mtunisia wala hatusumbui sana leo.
Mtoto mdogo yake nevi, maneno haya waachie wenyewe.
Leo hawezi kulala na hela mtoto mdogo.
Eh.
Si leo Tunambamiza, tunakuwa na 6 point katika grupu, tunaangalia anayekuja tudili naye vipi. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi.
Wana Simba mnajiamini chini ya kocha Fadlu Davids?
Fadlu Davids programu yake na vijana wake wanakwenda nao vizuri sana. Kila mechi unawaona namna ambao watu wanacheza vizuri, unaona kabisa hawa wachezaji na mwalimu wao wana programu ya kuibeba Simba na inabebeka na wanaenda vizuri.
Inaonekana mastrika wa CS Sfaxien ni wa moto kwelikweli. Juzi wamecheza na Bravos, at least wamescore goli mbili. Simba ambayo watu wengi wanasema kwamba inakata upepo kipindi cha pili. Hauoni kama mtapata madhara katika opponent wenu ambao mnacheza nao leo?
Simba kwanza haikati moto kama alivyosema watu, kwa sababu ukija kuangalia kwenye hatua hii kuruhusu goli, tumeruhusu mechi moja tu, mechi ambayo tumeruhusu juzi, si ndio? Na ukiangalia mazingira ya kijiografia ya Algeria yalivyokuwa, ile Simba hawakufanya warm up kidogo kuelekea kipindi cha pili. Kwa hiyo zile dakika 5 za mwanzo tulizubaa kidogo. Umeona baada ya hapo walikuwa wanaomba uishe we mabwana, wanaomba muda wote Simba walikuwa wanasawazisha na wanatia la tatu.
Wanashikilia roho. Simba wanautaka. Simba wanautaka.
Kwa hiyo mimi mechi iliyopita siwezi kuwalaumu wachezaji wa Simba, siwezi kulaumu mwalimu, plani yao ilikuwa nzuri na walicheza vizuri. Kuna kamzubao tu kilitokea ndo ikawa vile. Sasa kamzubao wako akawezi kutokea hapa kwa Mkapa wewe. Hapa Lupaso hatoki mtu.
Linakufa jitu hapa.
Hatoki mtu Lupaso.
Chuma ngapi?
Kuanzia chuma 2 kwenda juu, 2 plus maximum.
Mwitikio wa mashabiki unauonaje mpaka hivi sasa?
Mwitikio mpaka sasa hivi bado sio mkubwa sana. Sijajua maana Watanzania wana tabia moja ya kuja mpirani muda fulani fulani karibia na mechi.
Jioni.
Kwa hiyo wana Simba wao wanapenda mpira na leo ni weekend Jumapili, kwa hiyo naamini watakuwepo ndani, watakuja.
Hamasa kubwa kaifanya Ahmed Ally inaweza ikazaa matunda yake.
Ya, hilo halina shaka kabisa. Watanzania kama nilivyosema, wao wanapenda kuja uwanjani muda fulani hivi karibia na mechi. Taona wanajazana kwenye mageti nini, mkimbizano. Kwa hiyo sina shaka wanapenda eka eka wa Bongo.
Wanapenda eka eka wabongo.
Hawajazoea kujiandaa kitu mapema, wafanye mapema. Wengine nimeona ndo wanakata tiketi muda huu, maana yake hata tiketi walikuwa hawana.
Kwa maneno ya Fadlu jana anasema kwamba bado Ahoua hajaweza kuibeba Simba mabegani na bado ni kijana mdogo. Nadhani Simba mnahitaji kusajili namba 10 mwingine ambaye atakuja kuisaidia Simba na kuibeba Simba mabegani.
Msimpe pressure.
Jean Charles Ahoua hata mimi sioni faida yoyote ya kumpa pressure. Ni mchezaji mzuri sana mpaka sasa hivi ameshajitanabaisha namna hiyo, kwa sababu ukiangalia namba zake kwenye ligi kuu ya NBC yuko vizuri katika assist, nafasi za usaidizi na magoli anayoscore. Kwa hivyo tusimpe pressure, ni mchezaji mzuri sana na atafanya mabalaa. Mimi sina shaka naye kabisa, atafanya mabalaa Simba, wala hata asipoongeza namba 10 haina haja. Kuna mtu Awesu Awesu anaweza akaplay namba 10 vizuri.
Mpanzu anakuja.
Elie Mpanzu anaweza akacheza wing zote mbili au inside 10. Kwa hiyo si hatuna shida na wachezaji wa juu pale. Sisi hatuna shida kabisa. Kwa hiyo mimi Jean Charles Ahoua siwezi kumlaumu kwa sasa hivi, ni mapema sana. Kwa sababu tukitaka kumlaumu mtu angalia namba zake zinasemaje. Ana namba nzuri, ana namba nzuri sana mpaka kufikia hivi. Ni mchezaji mzuri.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.